قال رحمه الله تعالى: الحديث 25. عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم مما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في حلال كان له أجر. رواه مسلم.
الحديث 25، حديث 25، وعن أبي ذر رضي الله عنه أيضا وهو راوي الحديث السابق. Imepokewa kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu vile vile anna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hum min fuqara'i almuslimin, kwamba watu katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama qalu linnabii sallallahu alaihi wasallam, walimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ewe mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wamekwenda watu wenye mali nyingi, watu wenye mali nyingi wameondoka, wamekwenda bil ujuri, na malipo mengi, bil ujuri, na malipo mengi wameondoka nayo, yani athawabu alaiha. Na wamesema haya laisa qasdum bidhalika alhasad, si kwamba makusudio yao katika hilo ni kuwahusudu hao watu wengine, la, walakin wanataka hivyo na wao wataka jambo la kushindana na wao, wapewe njia ya kupita. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Yani matajiri wa wakati huo walikuwa hivyo, walikuwa wakitoa sadaka. Leo matajiri wa siku hizi washindana na maskini, hawatumii utajiri wao katika kuitafuta aljanna, illa man rahimahullah, chache katika ambao Allah amewarehemu. Qala walaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi hakujalia Allah kwenu kile ambacho mtatoa sadaka? Awalaysa, hivi awalaysa qad ja'ala Allah, hivi hakuwa amejalia Allah lakum kwenu ma ambacho tasaddaqun, ay tatasaddaqun, tasaddaqun, ambacho mtakitoa sadaka. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kuna katika kila tasbihi moja sadaka. Kila ukisema subhanallah kuna sadaka ndani yake pale utakuwa umetoa, yani idha qulta subhanallah fahiya sadaqatun. Wa kulli takbiratin sadaqatan, na kila takbira moja ni sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqatan, na kila tahmidi ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqatan, na kila tahlili kusema la ilaha illa Allah sadaqa, tahmidi kusema alhamdulillah, takbiri kusema Allahu akbar. Sawa, kila kimoja katika hivyo ni sadaqa. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha wema ni sadaqa. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyu an munkarin sadaqa, na kukataza maovu, kukataza munkar ni sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqatun, na pana katika tupu ya mmoja wenu sadaka, hata katika utupu wake pia kuna sadaka. Qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, wakawa wanastaajabu sasa. Ayati ahaduna shahwatah, hivi anayaendea mmoja wetu matamanio yake, wayakunu lahu, na utampatikania yeye, fiha, katika matamanio hayo, ajrun, ujira, yani atapata ujira kwa sababu ya kufanya matamanio hayo.
Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaitum, nipeni habari, mwaonaje? Araaitum, mwaonaje? Lau wadaaha, lau angeliyaweka hayo matamanio, fi haramin, katika mahali pa haramu. Wadaa, lau wadaaha, lau angeliyaweka hayo matamanio fi haramin, katika haramu, akana alayhi wizrun, je, angempatikania juu yake madhambi? Fakadhalika idha wadaaha fi halal, basi kama hivyo atakapoyaweka katika halali, kana lahu ajrun, utampatikania yeye ujira. Kana lahu ajrun, uwe kwake uwe juu yake ujira. Rawahu Muslim. Yani utampatikania yeye ujira, atapata thawabu kwa sababu ya kile alichokifanya. Ahlu duthuri maana yake ni ashabu amwali, walikuwa wanafanya ibada lakini pia wana mali zao wanatoa, bifudhuli amwalihim, kilichozidi katika mali zao. Lakini na nyinyi pia mnacho cha kutoa, kithirisheni kusema subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Hizo ni albaqiyatu salihat. Ahabbu alkalami ila Allah arba, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, la yadhurru biayihinna badat. Katika hadithi sahihi ametaja Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu alkalami ila Allah arba, maneno yanayompendeza zaidi Allah au maneno yanayopendeza zaidi kwa Allah ni manne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukisema hayo, anza lolote, la yadhurruka biayihinna badat, haitakudhuru wewe kwa lolote utakalolianza, anza lolote. Na hiyo imetajwa vile vile katika hadithi nyingine kwamba ni ghirasul janna, kwamba hiyo ndio katika miti na mimea ya peponi. Ukikithirisha kusema hiyo, wapanda miti katika pepo wewe, wajiandalia wewe maandalizi yao katika aljanna. Na hivyo hivyo kuamrisha mema, kukataza maovu, na mtu kufanya ihsani kwa ahli yake na kustarehe kwa ahli yake. Hii ni dalili ya kwamba Imam Nawawi anasema fi hadha dalilun ala anna almubahat tasiru ta'atin binniyat. Hii ni dalili ya kwamba mambo ya mubaha huwa yanakuwa ni taa kwa sababu ya nia, binniyati sadiqat, kwa nia nzuri zilizo njema za kweli. Faljimau yakunu ibada, jimaa inakuwa ni ibada idha nawa bihi qadaa haqi zawja, mtu atakapokuwa amenuia kukidhi haki ya mke, wa muasharataha, na kutangamana kwake, bil ma'ruf, kutangamana kwake kwa wema, alladhi amara Allah ta'ala bihi, ambako ameamrisha Allah kwa hilo. Au talaba waladan saliha, au mtu akawa anatafuta mtoto mwema, au ifafa nafsihi, au kuihifadhi nafsi yake, kuichunga nafsi yake, au ifafa zawjati, au kumkinga mke, wa man'aha jami'an min an-nadhar ila haramin au al-fikri fihi au al-wahmi bihi au ghairi dhalika min al-maqasid as-salihah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho insha Allah katika hadithi ya 26 mpaka hadithi ya 30.